Tuna pikipiki aina ya Boxer sita. Tulipaswa kuwa na pikipiki nane, lakini kwa ajili ya hizo mbili bado hiyo kampuni hawajaleta, kwa hiyo kidogo tutakuwa na usubiriaji wa muda kidogo, lakini sasa hivi tutakabidhi hizi pikipiki Boxer sita, na pikipiki hizi zote sita thamani yake ni milioni 19,200,000. Tumekabidhi hizi pikipiki sita aina ya Boxer, na tayari huku nyuma tulishakabidhi pikipiki 178 ambao jumla mpaka sasa hivi tumekabidhi pikipiki 184, na uhitaji ni mkubwa sana bado katika maeneo mbalimbali kama vile Kyela tuna ofisi ya Tulia Trust, lakini pia kuna vijana wanaohitaji pikipiki, lakini wengi wanaohitaji pale wako mpakani Kasumulu na huku Kyela, kwa hiyo wako boda na kazi zao nyingi wanafanyia upande ule wa pili wa huku Kyela, kwa hiyo wako upande wa Malawi. Kwa hiyo bado tunaendelea kuliweka vizuri, tuone wale vijana wanaweza kusaidiwaje, lakini tuna ofisi kuu ya Tulia Trust ambayo ni main office iko pale Rungwe. Rungwe tulishawahi kutoa pikipiki miaka ya nyuma, wao ndio walikuwa watu wa kwanza kupewa pikipiki, ila hawapo kwenye mfumo mzuri ambao unaweza kusema wana usimamizi mzuri. Kwa hata zile pikipiki kidogo ilileta changamoto kwa wao kuweza kufanya marejesho yao. Lakini kwa hapa Mbeya mjini tumetoa pikipiki zote hizo na tumefanikiwa kwa asilimia kubwa. Kwanza wana uongozi mzuri sana. Uongozi wao unaanzia wilayani, kwamba kuna mwenyekiti wa bodaboda wilaya, yeye sasa ana viongozi wake wa chini ambao hapa Mbeya jiji wametengeneza, kuna kanda nne, kuna kanda saba za pikipiki na hizo kanda zote zina uongozi. Kwa hiyo mtu anapokuwa anahitaji pikipiki lazima aanzie kwenye kanda yake kumuona mwenyekiti. Yule mwenyekiti wa kanda ndo anayeleta taarifa kwa mwenyekiti mkubwa wa jiji kwenye ofisi zao. Yule mwenyekiti wa jiji ambaye ni Aliko, yeye ndo ana mandate ya kufika ofisini kwetu Tulia Trust kuja kutueleza na vijana watano wanahitaji pikipiki aina fulani na wameshatoa kianzio kiasi fulani. Kwa sisi Tulia Trust ni kutekeleza tu, kuchukua fedha benki kwenda kulipia hizo pikipiki na kuja kuwakabidhi. Kwa unaweza ukaona hata katika marejesho sisi Tulia Trust hatuonekani mbele kwenda kudai yale marejesho. Wenyewe huku chini wanaanza kukabana mapema, yani wanafuatiliana vizuri kwa namna nzuri ambayo hata marejesho yao hayasumbui. Kwa sababu kama mtu akisumbua mmoja, mwenyekiti wa jiji anampigia simu mwenyekiti wa kanda, atamuuliza mbona kijana wako hajaleta fedha. Kwa hiyo mwenyekiti wa kanda anaenda kumtafuta yule kijana. Kwa ndio maana huwa kuna utaratibu mzuri sana kwa watu wa pikipiki wa Mbeya mjini. Lakini pia kuna maombi mengine tulipata kutoka Chunya, mengine kutoka Mbalali. Hizo sehemu zote tunatamani kupeleka pikipiki, lakini bado tunataka tujue uongozi wao umekaeje ili waweze kupewa pikipiki. Kwa sababu unaweza ukapeleka sehemu pikipiki ikaleta changamoto, ikawa tena sio kuwasaidia wao bali kuanza kukimbizana nao. Sasa inakuwa sio kitu kizuri. Kwa tunatamani wilaya zote ziwe na uongozi mzuri kama Mbeya mjini, waweze kunufaika, maana kila siku ni Mbeya mjini wanapokea hivi vitu, inaonekana kama wengine tunawatenga, lakini sio kweli. Ni kwa sababu Mbeya mjini wana uongozi ambao uko imara na ambao unatambulika vizuri. Kwa hata wilaya zingine wakiwa na uongozi wa namna hii, Tulia Trust tuko tayari kwenda kuweza kuwasaidia.
Niweze kuishukuru sana sana Tulia Trust kutokana na kutuamini, kwa sababu hizi pikipiki tumepewa ni nyingi sana. Mpaka leo hii nafikiri tumepewa pikipiki karibu 178 ambazo tumezipokea kutoka Tulia Trust, na sisi mpaka sasa hivi tunaendelea kurejesha vizuri. Mimi nawasimamia vizuri vijana wangu wanarejesha, hamna anayesumbua toka tumeanza kukopa. Na kupitia ofisi hii huwa tunakopeshwa na bajaji, nao bajaji nao wasimamia, hamna wanaosumbua. Kwa kiukweli kabisa niweze kuishukuru Tulia Trust. Kiukweli sisi kama vijana mpaka leo hii wengi wameshamiliki vyombo vyao, walishamaliza mikopo na wengine sasa hivi wanaendelea na mikopo mingine kupitia Tulia Trust. Chenyewe niweze kuahidi ni kwamba bado naendelea kuahidi kwamba vijana wataendelea kukopa, nao wengi sana, na vijana wa bodaboda wasiopungua 3,000, kwa bado wataendelea kukopa na nitaendelea kuwasimamia kuhakikisha hamna anayesumbua, ili na sisi tuendelee kurejesha pale na wengine waendelee kukopa, kutokana na kwamba Tulia Trust inakopesha watu wote, wajasiriamali, wa bodaboda, wenye biashara ndogo na nini. Kwa hiyo sisi tukikwamisha tutakuwa tumekwamisha watu wengine. Kwa nataka nijitahidi vijana wangu wasiwe sehemu ya kukwamisha taasisi, na vijana wangu wawe sehemu ya kutoka kiuchumi kwenda hatua nyingine.
Changamoto tunazopata hapa kwa mikataba ya mtaani huku, cha kwanza huku unapewa mkataba wa mwaka mzima miezi 12, kwa kila siku ni 10,000, ambayo kwa wiki ni 70,000. Ukisindisha ndani ya wiki 3 ule mkataba hiyo pikipiki unapokonywa na unafidia shilingi ya milioni 1 kuilipa ile gharama, kwa sababu mkataba umeshashindwa. Changamoto ya pili, mabosi wakiona upo mwisho mwishoni inakuwa vikwazo vingi.
Washangaa wewe kidogo wiki moja umesindisha, mara kunyang'anya pikipiki, mara aje su nani achukue pikipiki, unakuwa ndio hivyo. Changamoto ya tatu, ukichukua pikipiki ile unapewa masharti mengi sana. Masharti yake mengine ushangaa wewe mwenyewe huyawezi. Mara uweke nani, kama una nyumba unaweka nyumba, kama una kiwanja unaweka kile kiwanja, ili ukishindwa upokonye kile kitu. Ndio maana mtaani sisi tunashindwa kuchukua mikataba. Ndio maana tuliamua sisi kama bodaboda pamoja na mwenyekiti wangu tuingie kwenye taasisi ya Tulia Trust ili kukopa, kwa sababu tukikopa mkopo huu gharama zake ni ndogo, japo tunapeka hela kidogo, gharama zake ni ndogo. Na huu mkopo huu sisi kama viongozi wanatusimamia vizuri.
Niwashukuru viongozi wangu pamoja na taasisi nzima ya Tulia Trust kutupatia mikopo hii, kwa maana ni vijana wengi ambao tunahangaika mitaani. Kwa msaada huu aliotupatia tunashukuru sana, tumenufaika na mkopo huu na imani tutakuwa na moyo mzuri mpaka kumaliza mikopo hii, na tutakuwa ni vijana ambao tunakopa ni endelevu. Na nawashauri vijana wenzangu ambao wapo mitaani ambao hawana ajira ya hapa na pale wanazurura tu, ni vizuri zaidi wakasogea zaidi nasi kwa bodaboda, wakope nao waje wapate mitaji.